Muulizaji anasema, je, kuna dalili yoyote ile ya kisheria iliyoruhusu au kukataza kuomba dua kwa pamoja kwa sauti baada ya swala msikitini au pahala popote pale? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, na hili ikiwa muulizaji anakusudia kuomba dua imamu na wengine wakaitikia amin, sio kuomba kila mmoja na kwa sauti kwa pamoja. Ikiwa anakusudia kuomba imamu na wengine wakaitikia amin, basi katika sala za faridha haikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya sala anaomba dua na maamumun wanaitikia amin. Lakini imethibiti katika sala nyinginezo, kwa mfano sala ya kuomba mvua, salat al-istisqa, alikuwa akiomba dua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti. Vile vile imethibiti katika mfano sala ya Idi, baada ya hutuba akiomba dua kwa sauti. Katika sala ya Ijumaa, ingawa ni kabla ya sala, akiomba dua kwa sauti. Kwa hivyo katika sala za faridha haikuja amri wala katazo katika sheria kuomba dua imamu na maamumun wakaitikia amin, lakini pia haikuja sunna katika suala hilo. Kwa hivyo hili ni suala ambalo linaweza kuwa katika bid'a ambazo zinaweza kuwa ni mubaha. Mubaha manake zinaruhusiwa, na kwa vile hazikupingana na andiko la sheria la katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si amrisho wala sio katazo. Kwa hivyo mambo kama haya yakiwa yamefanywa yanaingia katika mambo ambayo yanaweza kuruhusiwa. Sio kwamba kila bid'a maana yake ni haramu, maana yake ndio upotevu unaompelekea mtu kuingia motoni, kama anavyoona hivyo baadhi ya ambao hawapambanui baina haya mambo. Wakati wengi katika maulama wanasema kwamba bid'a ambayo inakusudiwa kwamba ni upotevu na ndiyo inapeleka motoni, ingawa hii wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin fi nar, kama wanavyosema wa hakiki katika maulama wa hadithi kwamba hii ziada haikuthibiti katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kullu dalalatin fi nar, hii ni nyongeza, haikuthibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kullu bid'atin dalala hii naam imethibiti. Lakini wanasema kinachokusudiwa hapa ni bid'a ambayo inakwenda kinyume na andiko la wazi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hapana andiko la wazi la katika kitabu wala katika sunna, kwa hivyo jambo linaweza kuwa ni katika ambalo linaweza kujuzu likaruhusiwa au likawa ni makruhu, na linaweza likawa limeambatana na mengine ambayo yanalifanya liwe haramu, inawezekana hivyo. Kwa ajili hiyo maulama wamesema si kwamba ni haramu, lakini uzuri kila mtu aombe mwenyewe peke yake baada ya sala ya faridha. Na hiyo ndio kauli ya Sheikh wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah wa raah. Anasema kwamba ikiwa imamu anasoma dua hata kwa sauti, basi maamum anaweza kufanya dhikri zake mwenyewe akaomba dua zake mwenyewe bila kuitikia amini ya imamu, kwa sababu asli kila mtu aombe mwenyewe dua yake peke yake. Na ikiwa anataka kuitikia amini hakatazwi, hususan ikiwa imamu anasoma dua ya ujumla ya Waislamu wote kwa jumla, na ikiwa ni imamu yani mtu mcha Mungu, mtu mwema ambayo anatarajia dua yake itapokelewa insha Allah, kwa vile Mwenyezi Mungu anapokelea wacha Mungu. La ikiwa ni imamu tu wa kukamatiwa ambaye anajulikana kwamba sio mtu mustaqim, basi huyo hana haja kabisa kushughulika na kuitikia dua yake, bora atafanye dhikri zake mwenyewe, aombe dua zake mwenyewe. Ikiwa imamu ni mtu mcha Mungu na anaomba dua ya ujumla kwa pamoja, haikatazwi mtu kuitikia dua yake amin. Lakini vile vile kuna baadhi ya maimamu hawa ambao kama tunavyosema si watu wasomi, Wengine wanajiombea wenyewe nafsi zao, lakini kwa sauti, pengine hawajui kuigeuza dua ya kujiombea mwenyewe na kuifanya iwe ya kuombea wote. Kwa mfano, mtu anaweza kuomba rabbi ighfirli warhamni au rabbi irhamu walidayya kama rabbayani saghira. Haigeuzi kabisa ikawa ni ina mfumo wa watu wote kwa jumla, anajiombea nafsi yake kwa sauti na watu wanaitikia amin. Kwa hivyo ikiwa ni alim, mtu mjuzi, anajua dua na ni mcha Mungu na anaomba dua ya ujumla, hapakatazwi mtu aliyekuwa kasali nyuma yake kuitikia amin dua yake, lakini vile vile hakatazwi kufanya dhikri zake mwenyewe na kuomba dua zake mwenyewe bila kuitikia dua ya imamu, kwa sababu bora zaidi kila mtu aombe dua yake mwenyewe. Na baadhi ya wenye ilmu wamesema ikiwa imamu ni alim na anakusudia watu kuwafundisha dua, anaweza kuomba kwa sauti ili wapate wasikie ile dua, wajifunze kwake, hususan ikiwa watu ambao hawajui kabisa. Ipo ruhusa hiyo. Baadhi ya wenye elimu wanasema anaweza kusoma kwa sauti dua baada ya sala ili wakajifunza wale ambao wanataka kujifunza dua. Kwa hiyo jambo hili kama tulivyosema, hakuna sunna kutoka kwa Mtume sallam kwamba alikuwa akiomba dua kwa sauti baada ya sala hizi zinazosaliwa msikitini za faridha za kawaida. Lakini katika sala nyinginezo ambazo mna dua ndani yake, imamu anasoma dua, wengine wanaitikia, imethibiti kwa Mtume sallam, kama katika sala ya kuomba mvua, salat al-istisqa, vile vile katika sala ya Idi na mfano wa sala hizo. La ikiwa anakusudia mwenye swala kuomba dua kwa sauti wote kwa pamoja, kila mmoja anaomba dua ile au dhikri ile kwa pamoja, ili halikuthibiti na huenda likawa halifai, kwa sababu kwanza, ikiwa linafanywa hasa msikitini, basi litakuwa linawababaisha wale ambao wana swali wamechelewa kusali kwa mfano, au wanataka kufanya dhikri zao peke yao, au hata wanasoma Qur'ani. Itakuwa mkinyanyua sauti kwa pamoja mnawashughulisha wao na dhikri zao au sala zao, ikiwa za faridha wamechelewa, au za sunna, au ikiwa hata wanasoma Qur'ani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kawakataza watu hata kusoma Qur'ani kwa sauti ndani ya sala ikiwa wanawashughulisha wengine. Na hiyo ni pale ambapo ilikupokuwa sala ya Ramadhani ya qiyamul layl, watu wanasali kila mmoja peke yake au kila mmoja na imamu wake katika msikiti, vikundi mbalimbali wanasali na walikuwa wakisoma kwa sauti. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mara moja akawaambia, alipoona wote wananyanyua sauti kusoma Qur'ani katika sala vikundi mbalimbali, akawakataza hilo sallallahu alaihi wasallam, akasema innal musalliya yunaji rabbahu, hakika mwenye kusali huwa ananong'ona na Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bih, basi angalie ana mnong'oneza nini. Na hapa wenye elimu wamekusudia, wamesema inakusudiwa kwamba angalie namna ambayo ananong'ona na Mola wake, isiwe namna ambayo inachukiza, yani ikiwa ananyanyua sauti kwa mfano, kwa dalili ya kwamba baada ya hapo akasema sallallahu alaihi wasallam, wala yajhar ba'dukum ala ba'din bilquran, na wasinyanyue baadhi yenu sauti zao juu ya wengine kwa Qur'ani. Na lengo ni kwamba na wakataze wasije wakawa wanababaishana, hawa wanasoma kwa sauti na hawa wanasoma kwa sauti. Na hiyo kama tulivyosema ilivyokuwa wanasali salati qiyam layl, kila kikundi na imamu wake au kila mtu peke yake, na huku wanasoma kwa sauti Qur'ani. Lakini Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaleta hiyo sunna ya kuwakusanya wote nyuma ya imamu mmoja. Ikawa qiyam sasa inasaliwa kwa imamu mmoja, wote wanamfuata yeye. Na baada yake alisema ni'matul bid'a hadhi, au kama qala radhiyallahu anhu kwamba hii ni bid'a nzuri hii, kwa maana ya kuwakusanya wote nyuma ya imamu mmoja. Na hilo ndilo ambalo wenye ilmu wanasema Ni mojawapo katika dalili kwamba masahaba walileta mambo ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakakubalika hata katika yanayohusiana na ibada, kama hilo lilotajwa kama kuongeza adhana nyingine katika sala ya Ijumaa wakati haikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hiyo wakasema kwamba hizi bid'a si zote ni haramu, lakini ziko nyingine zinakuwa jaiza au mubaha. Na hili la kusoma dua vile vile baada ya sala imamu, wengine wakaitikia amin baada ya sala, ingawa halikusuniwa, halimo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wenye ilmu wameruhusu, hususan wanasema imamu ikiwa anataka kuwafundisha walio nyuma yake dua, haikatazwi kwa lengo hilo, lakini asli ni mtu kuomba peke yake mwenyewe dua yake. Na dua ya pamoja vile vile kama tulivyosema inaleta pengine ikiwa kwa sauti ikaleta zogo, hilo pia halipendezi, kwa sababu imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza masahaba kunyanyua sauti zao kwa dhikr katika baadhi ya safari zake. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari anasema tulikuwa safarini na Mtume Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, basi watu wakawa wananyanyua sauti zao kwa kupiga takbira. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ayuhan nasu irba'u ala anfusikum, enyi watu msijipatishe tabu au msizipatishe tabu nafsi zenu. Innakum la tad'una asamma wala ghaiban, nyinyi kwa kweli hamumuombi aliyekiziwi wala aliyekuwa hayupo. Innakum tad'una sami'an basira, hakika nyinyi mnamuomba mwenye kusikia, yani msikivu na mwenye kuona. Wa huwa ma'akum, na yeye yu pamoja na nyinyi. Walladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, na huyo mnayemuomba yu karibu mno na mmoja wenu kuliko hata shingo ya kipando chake, ya ngamia wake. Kwa hivyo kusoma dhikri kwa sauti haipendezi, na hiyo ndio asli, dhikri iwe kwa sauti hafifu, sauti ya kificho, na iwe mtu anafanya unyenyekevu. Ikiwa atasoma kwa sauti ndogo dhikri na akawa ana unyenyekevu, au hiyo kuficha sauti yake au kuifanya ndogo, kusikia mwenyewe tu, basi kunampelekea zaidi kuwa na khushu kuliko kusoma kwa sauti nyote kama kasida na mfano wake. Na hiyo ndiyo asli katika dhikri, kutokana na kauli yake subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kujidhalilisha, wa khufya, na kwa kificho, hakika yeye hawapendi wanaokiuka mipaka. Na taban na zile hadithi ambazo zimetangulia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba watu wasinyanyue sauti kwa dhikri, isipokuwa mle ambamo imesuniwa kunyanyua sauti, kama mfano talbia katika hija, watu wananyanyua sauti zao, ndo sunna, na hata wakisoma kwa pamoja talbia inapendeza. Vile vile takbira katika siku za ayyam tashriq, siku zile za tashriq tarehe 11, inaanza toka tarehe 10, lakini tarehe 10, 11, 12, 13, baada ya sala zile dhikri zinazopigwa kwa pamoja inapendeza kunyanyua sauti, hili limesuniwa. Kwa hivyo ikiwa inakusudiwa kuomba imamu, tumeshasema kwamba hilo halikuthibiti, lakini wenye ilmu wameruhusu, wamesema linaruhusika, ingawa bora zaidi kila mtu aombe dua yake mwenyewe. Hivyo hata maamum akiwa imamu anasoma dua, anaweza hata yeye kufanya dhikri zake akaomba dua yake mwenyewe, lakini sio kwamba ni haramu, na ndio kwamba hii ndio bid'a inayopeleka watu motoni, kama walivyokuwa wanaamini watu ambao hawatofautishi baina haya mambo. Na kwa kweli utawaona katika hawa wengine, imamu akianza tu kusoma dua, basi ananyanyuka, anaondoka pale katika safu na kwenda kukaa mbali huko nyuma, Akafanya dhikri zake peke yake, kama kuonesha kwamba hili jambo kabisa halijuzu katika dini. Bali mmoja katika wasomi wetu anasema alipokuwa Uingereza aliwasalisha, walimtanguliza yani wenziwe awasalishe. Basi alipomaliza kusali jamaa na wengine walisali na wao, akageuka akaomba dua. Mmoja katika watu waliosali nyuma yake basi alimwambia, wewe upo katika dini gani wewe? Angalia basi namna gani anavyoitakidi huyu mtu kwamba huyu kama hayumo katika Uislamu, kwa kuwa anaomba dua baada ya sala akiwa ni imamu kwa sauti. Anaambia uko katika dini gani wewe? Hata yeye mwenye kastajabu, lakini hakumchukulia kwa sababu watu walikuwa yani majahili, bora yani kuwanyamazia kimya. Kwa hivyo si jambo ambalo litapelekea watu kugombana na kubidiishana, yani kuambia watu ni wabida au wapotevu au makafiri. Wako wengine manake wanachupa mipaka, hasa katika watu walikuwa wakusoma, wakishasikia kwamba hii ni bid'a ifai, basi anaweza yeye akaongeza mpaka akamkufurisha mtu kwa suala kama hili ambalo wenye ilmu waliobobea wa hakiki wanasema ni suala ambalo hali si haramu, lakini si aula, bora aula mtu kusoma dua mwenyewe peke yake. Ila wengine wameruhusu ikiwa imamu ana nia kuwafundisha walio nyuma yake dua, anaweza kusoma kwa sauti. Wallahu a'lam.